Sawa. Kitu ambacho kifanya nikutafute, lakini pia nimekuwa nikikizungumza mwaka jana, nilikuwa nakupa shout out nyingi sana, hongera nyingi sana kwa kuinvest kwa wasanii, na niliona mwaka jana pia ulimshika mkono Pipi Jojo, na kiukweli kwa 100% ulifanikiwa sana. Lakini kitu ambacho kimenishtua ni ujumbe wako wa jana kuwa uliweka wazi kuwa haufanyi naye kazi tena na ameshamalizana na mikataba na vitu kama hivyo, na nimeona comments za watu wanasema kuwa msanii kama Pipi Jojo ni msanii ambaye anahitaji bado nafasi, hajakuwa kivile. Sababu ya kumaliza mkataba, labda umeona kuna namna hahitaji kusaidiwa, ameshakuwa na ndio maana memalizana naye kabisa.
Okay, first of all kwamba Pipi Jojo hajawahi kuwa na mkataba na Chief Loot Music wala hatujawahi kumsaini kwa sababu tulikuwa tunataka kuangalia tabia, mwenendo na baadhi ya vitu kumuhusu, kwa sababu tulikuwa tumjui kiundani. Kwa hiyo tukawa hatujaamua kumwandikisha mkataba wala kumpa terms of condition zozote, lakini tukawa tumemwacha huru kwamba wewe utakapotaka kutoka, utakapotaka chochote, sisi hatuna shida na wewe, tutakuruhusu uende.
Okay.
Sawa. Kwa wakati umefika, kutokana na mambo yake yeye binafsi ikaonekana inahitajika awe peke yake, akaacha peke yake.
Kwa maana hii yeye ndiye ambaye ametaka kuwa peke yake.
Hilo siwezi kujibu.
Kwa mtazamo wako ukimwangalia Pipi Jojo unaona anaweza kujitegemea mwenyewe kimuziki?